Shinikizo zinazidi kutolewa kwa serikali kuweka mpango wa kutoa sodo bila malipo kwa wanafunzi ambao wanapitia changamoto ya kupata sodo hizo kama njia moja ya kuhakikisha kuwa wanafunzi hao hawakatizi masomo yao. Makundi mbalimbali ya kijamii yaliandaa warsha ya siku moja katika eneo la Oldoinyo katika kaunti ya Kajiado na kuwahamasisha wasichana zaidi ya 150 kuhusu usafi wa hedhi, ambapo waliendelea kuhimiza serikali kutilia maanani namna itawasaidia wasichana hao kupata sodo bila kutatizika. Robert Masai anaarifu.
Kwa kutwa nzima makundi hayo yalipiga kambi hapa Kajiado kutoa mafunzo kwa wasichana kuhusu umuhimu wa kudumisha usafi wa hedhi. Wasichana zaidi ya 150 wa umri kati ya miaka 9 na 15 wakinufaika. Na licha ya mafunzo hayo, ilibainika kuwa bado wasichana hao wanapitia changamoto za kupata visodo wakati wa hedhi.
And so it is still something that they take as if it is shame. When you're going through the period moment, it is a shameful thing in the community. They want to hide. They want to, you know, they don't want to come out. So the first thing that we have done is to just educate them. This is something that they should be able to embrace because it's going to be happening for the better part of their life.
It's a place which needs a lot of help. We need more people coming up. We need more sponsors. We need even the government to see getting a pad for somebody even who does not afford a meal a day, it was very difficult.
Jambo hili likichangia pakubwa wasichana hao kupata mimba za mapema na hata wengine kulazimika kukatiza masomo yao.
Kuna aibu fulani ninaona so mtoto anaanza kusema ninaumwa, ninaumwa mpaka anaacha shule. Unakuta mtoto ametoka shule kwa sababu saa zingine ya mzazi wake hana kitu ya kumnunulia, hana mzazi wake ni kuchunga, saa zingine hata hajui maana ya sanitized towels hajui. Kwa hivyo mtoto anapata hiyo challenges, anaacha shule.
Makundi hayo sasa yanatoa wito kwa serikali kuweka mikakati ya kuwapa wasichana hawa sodo bila malipo ili kuhakikisha kuwa suala hili haliwi kizingiti kwa elimu yao.
We need to ensure that a sanitary towel becomes every girl's right, free of charge, just like the condoms. Trust me you, these girls, they suffer to get these pads.
And the government should have very intentional interventions onto this problem, simply because the policies that are done, the budgeting of the same. I propose that there comes a legislation that makes it compulsory for the government to support the issue of sanitary towels for the girls in the remote parts of our counties and every part of Kenya.
Mbali na kuelimishwa kuhusu swala nzima la hedhi, makundi hayo pia yalitoa msaada wa sodo kwa wasichana hawa, ambapo walihimizwa kusema endapo watajipata kwenye hali hiyo ili wasaidiwe.